Waingie
Waingie
katika zizi la Mwokozi,
la Mwokozi
Yesu Kristo.
Kristo. Sabbath. Happy day. Nakaribisha aliye na hadithi ya watoto. Kama hakuna, nani ako pamoja na mimi kumkaribisha mnenaji wa leo?
Happy happy Sabbath.
Happy happy day.
Happy happy day.
Happy happy Sabbath.
Tunyenyekee tuombe. Mtakatifu Mungu naye tupenda ajabu, tunakuja mbele zako tukikurudishia wingi wa shukrani. Ni asante kwa kuwa pamoja nasi kutoka asubuhi mpaka masaa haya tunapoenda kusikiza neno lako, uweze kunitumia kama chombo, wasinione bali wakuone, wasikie neno lako na kufanya hivyo utukufu na sifa zako. Na ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amina.
Somo letu linatoka katika kitabu cha First Thessalonians 5:17-18. Nisomewe.
Wathesalonike ni wa kwanza 5:18 inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amen.
Inasema tushukuru kwa kila
Jambo.
Maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amen.
Ombeni bila kukoma na mshukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu, si ndio?
Yes.
Kichwa cha leo ni nguvu ya maombi yasiyokoma. Kwa nini tunaomba? Nifungulie Mathayo 6 mstari wa 9.
Mathayo ni 6:9. Maandiko matakatifu yanasema, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amen.
Hapo ni Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake kuomba. Nisomee Luka 18 verse 1.
Kitabu ni cha Luka 18:1 inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Nasema tuombe siku zote, usikate tamaa ama usichoke kuomba. Maombi ni nini? Philippians 4:6.
Wafilipi ni 4:6. Wafilipi 4:6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Inatuambia tusijisumbue kwa neno lolote. If kuna shida unaweza omba, Mungu atakusikia. Kama Yesu. Nisomee Luke 6:12. Tuone Yesu alifanya nini.
Luka ni 6:12 inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Alifanya nini?
Alikesha kuomba kule mlimani.
Pia tunaomba kupigana na adui, si ndio? Waefeso 6 mstari wa 18.
Waefeso ni 6:18 inasema, kwa sala zote na maombi Mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Yaani inatuambia tusali katika Roho, kukesha na kuombea watakatifu wote. Usijiombee peke yako, ombea pia jirani yako. Somo ya leo inatufunza omba wakati wowote, wakati wa furaha na majonzi. Mbarikiwe.
Amen.
Tusimame na wimbo 135.